Yesu asifiwe. Habari ya Sabato. Sabato nzuri kabisa ya Amo. Amo, tupunge mikono basi. Amen, amen, amen. Mungu awabariki sana. Niko hapa kuwasilisha somo la ukuziaji, lakini kabla ya kuanza somo, hebu niulize kitu kimoja. Ni nani amewahi kununua dawa yoyote? Dawa yoyote, ukiachia zile za kienyeji, dawa hizi kwenye pharmacy, hospitali. Umewahi kununua dawa? Huko hamjawahi eh? Okay, nipate mtu mmoja aniambie aliponunua ile dawa, alipofungua mle ndani aliona nini na nini? Kidogo tu. Uliona kitu gani mle kwenye dawa mzee? Oh, amen. Mwingine? Vizuri. Kingine ulichoona? Ndani. Ndani ya boksi aliona kikaratasi cha maelekezo. Ndani ya boksi uliona na nini? Sina dawa yenyewe. Basi sawa. Hata simu pia, si ndio? Tumenunua simu pia eh? Mle ndani umeona nini? Kuna simu halafu kuna chaja, kuna karatasi cha maelekezo. Hata wale ambao umenunua magari, si mnapewa kikaratasi cha maelekezo cha kutumia bavo, si sawa eh? Yes. Sasa somo letu la leo linatuambia uinjilisti binafsi kupitia masomo ya sauti ya unabii. Uinjilisti binafsi kupitia masomo ya sauti ya unabii. Ni nani aliwahi kufanya? Uliwahi kuchukua yale masomo ukaenda ukapeleka ukampa mtu na akasoma? Nyosha tu. Mimi niliwahi kufanya. Mimi binafsi niliwahi kufanya na nikahitimisha. Wewe uliwahi? Uliwahi? Mungu awabariki sana. Na somo la leo linasema uinjilisti binafsi kupitia masomo ya sauti ya unabii. Hili somo lina mtunzi wake ni Pastor Lungama Joseph Jiguru, mchungaji wa mtaa wa Nera South Nyanza Conference. Tunajua namna ya kufanya uinjilisti kupitia masomo ya sauti ya unabii, na ni njia mojawapo nzuri kabisa ya kuwafundisha watu hatua kwa hatua kwa ajili ya kuwaleta kwa Yesu. Na nadhani njia pendekezi na nzuri na ya uhakika ambayo hata wakati mimi naingia Sabatoni ndio kwayo nilipitia, hii ni njia ni nzuri sana. Njia nzuri kwa sababu unaanza kujifunza kidogo kidogo, hatua kwa hatua, mpaka mwisho unakuja kufanya maamuzi ya kubatizwa. Maana yake ni nini? Mtakumbuka mwanzo niwauliza ile manyo, ile instruction, nini, maelezo yale ambayo unapata kwenye kitu chochote ambacho unakinunua. Na kimsingi yale maelekezo ya dawa kama hautayasoma vizuri, maelekezo ya kutumia simu kama hautayasoma vizuri, utajikuta unatumia kitu pasipo maelekezo yale ambayo, pasipo kufuata taratibu zile ambazo zimeandikwa pale kwenye hiyo karatasi ya dawa au kwenye hicho kitu ambacho au bidhaa ambayo umeinunua. Mwisho wa siku unashangaa mtu anakuja, mimi dawa ulionipa mbona sijapona, wala sijafanya, kumbe una overdose, unatumia dozi zaidi au unapunguza kipimo au unazidisha hivyo. Sasa hata hapa pia tunaambiwa kwamba tunapotumia masomo ya sauti ya unabii ndiyo njia pekee ya kuweza kumfundisha mtu au kujifunza kuanzia chini taratibu taratibu mpaka mtu aelewe, na mwisho wa siku anakuja kuhitimu. Hivi ni mimi tu ndo naelewa kwamba hii njia ni nzuri au na hebu punga mkono kama unaona elewa. Kwa kweli hii njia ni nzuri jamani. Na inakufanya yani ujisikie huru na muda wote unaweza ukaifanya. Ukaifanya kazini, ukaifanya nyumbani, ukaifanya kwa majirani, yani popote, na masomo yako unaweza ukatembea nayo. Sijui kwa sasa hivi tukiulizana hapa mwaka huu umeona wazee pale kwamba nataka masomo ya sauti ya unabii, ukachukua ukaenda kugawa? Hilo ni swali binafsi. Katika siku yetu hii ya Amo leo ni muhimu sana kujiuliza hicho kitu. Sasa kupitia masomo haya ya sauti ya unabii kuna faida zake, au kuna faida ambazo tunaweza kuzipata kupitia masomo ya sauti ya unabii.
Lakini pia tuna kanuni ambazo watu tunatakiwa tuzifuate ili kuweza kufanya masomo ya sauti ya unabii. Kwa sababu nikienda kwa mtu, tunaenda kufanya uinjilisti kwenye nyumba ya mtu, mara nyingi tumekuwa tukiambatana, tunashauriwa tuwe jinsia tofauti, kwa maana ya watu watatu kuliko watu wawili. Yani niende mimi na dada tu hivi, hiyo haipendekezwi. Kutokea twende watu watatu, jinsia moja au jinsia tofauti, lakini tukiwa watatu, sio wawili. Si ndio jamani? Lakini je, unapofika kwenye nyumba ya mtu unafanyaje kama yupo nyumbani? Unatakiwa ufanyeje ukifika pale nyumbani? Yaani ndo nimefika kwako Mama Serojika anakuja kufanya uinjilisti. Unafanyaje ili uweze kufika? Baada mwingine afika anaanza gonga. Anagonga kwa nguvu mpaka mwenye nyumba anashtuka. Wakati naingia usabatoni pia nilielekeza hicho kitu kwamba unapofika kwenye nyumba ya mtu unataka kufanya uinjilisti, haupasi kufika na kugonga, unagonga kama taratibu zilivyo tu za ku knock. Unagonga, unarudi mpaka mara tatu, alafu unasubiri uone. Then unakuwa na mwitikio mzuri kama unampelekea kitu, maana yake uoneshe ule upendo na ustiki kwenye kile kitu ambacho kimekupeleka. Sio ufike pale nyumbani unaanza tena, nyumba yako nzuri, sofa hizo umenunua shilingi ngapi? Hapo unakuwa umetoka kwenye kile ambacho kimekupeleka. Si ndio watu wa Mungu? Sasa kuna faida. Faida ya kwanza anasema unapofanya masomo ya sauti ya unabii inakuwa ni njia rafiki sana, kwa sababu inakutanisha wewe moja kwa moja na mwanafunzi au na mtu ambaye unamfundisha au mteja wako. Kwa hiyo inaweza kukusaidia kukutana mara nyingi, lakini pia na kumfahamu kwa namna ya uelewa wake na kuweza kumfundisha. Njia ya pili au faida ya pili anasema ni njia rahisi kutumia na kutumika na yeyote. Sidhani kama kuna mtu atasema mimi njia siwezi, labda asiwe anajua kusoma, pengine labda kama ajui zile KK pengine labda, lakini kwa mtu ambaye anajua kusoma au anaona au haoni, hasikii au anasikia, anaweza kufanya masomo haya ya sauti ya unabii. Kwa hiyo naamini hata kwa wale ambao hawaoni kuna masomo ambayo pia yanahusika na watu ambao hawaoni, lakini kwa watu ambao wanasikia na wanaona anaweza kufanya ili masomo ya sauti ya unabii. Na uzuri pia tumekuwa tukifundishwa hapa habari za kutumia alama za kuongea na watu ambao wana matatizo ya kusikia. Njia nyingine au faida nyingine ni mwongozo kamili. Kwa sababu masomo ya sauti ya unabii yote yametoka kwenye Biblia. Mafungu yote yanatoka kwenye Biblia. Kwa hiyo unakuwa na mwongozo ambao umesheheni kila kitu. Kwa hiyo ukienda kwa mwanafunzi, maana yake unakuwa unaenda na package ambayo imeenea. Faida ya tatu ya nne I think ni haina gharama. Haina gharama kubwa kwa sababu yale masomo yanauzwa 3,000 3,000. Kwa hiyo kama kwa mfano kanisa likiamua kununua tu pisi 100, maana yake ni shilingi 300,000. Ukaanza kupeleka kwa watu, unakuwa na watu 100 wa uhakika ambao unaweza kuwapelekea uinjilisti. Na kupitia huko sasa wanaanza kujifunza kama tulivyoona hapo awali kwamba wanapata hatua kwa hatua. Kama tutaanza uumbaji, tutaanza nini, mnaelekezana, mnaelekezana mpaka mwisho wa siku anakuja ku graduate, anakuja kuhitimu na wewe unakuwa mwalimu umehitimisha. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo maana yake unakuwa sio hela nyingi ambayo imetumika, ni 3,000 tu. Hebu jaribu kuimagine umemfundisha mtu hatua kwa hatua mpaka mwishoni mwenyewe amekata shauri. Hebu fikiria hii, tunafanya mikutano ya hadhara, mahubiri. Kanisa linatumia milioni 5 mpaka 10. Wanabatizwa watu 100 muda huo huo. Alafu baada ya hapo hao watu unakuta muda mfupi tena hawapo kanisani. Lakini hii mtu anakuwa anajifunza hatua kwa hatua mpaka anakuja kuelewa. Sasa tuone umuhimu wake tunapoelekea mwisho. Anatuambia umuhimu moja wapo, anajenga mahusiano ya karibu kati ya mwalimu na mwanafunzi. Na huu ndio unakuwa kama undugu unaanza hapa. Wakati samani, najua muda umeisha, lakini wakati niko kule Katoliki tulikuwa tuna ukibatizwa unapewa jina au unachagua jina, alafu unakuwa na msimamizi. Yule msimamizi anakuwa ni baba yako. Nakumbuka yule mzee alikuwa ananifuatilia hatua kwa hatua. Nikitoka shule wakati wa likizo nikifika lazima nikamsalimie na lazima nitafute. Huku kwetu sijui kama hicho kitu tunakifanya. Kwa hiyo pia kuiga vitu vizuri sio mbaya.
Tunaweza kuchukua pia kwa mtu ambaye ukumbuke uliwahi kumsimamia, uliwahi kuwa baba yake hapa baada ya ubatizo, umemfuatiliaje? Hilo ni swala la kujiuliza kila mtu. Yaani pia inakuza uelewa wa neno la Mungu kwa sababu unajifunza Biblia hatua kwa hatua. Kwa hiyo inakuwa anaweza kuelewa neno la Mungu. Yanatia moyo na kudhihirisha upendo wa Mungu kwa mwalimu na mwanafunzi. Inatia moyo. Unapokuwa unamtafuta unakuta unamuelezea, lakini unakuta na changamoto zingine, mnaomba, yani mpaka inatoka hapo mtu anasema afadhali umekuja. Hakika nimemuona Mungu kupitia wewe. Na inatoa fursa kwa mwalimu kuelewa ukuaji wa kiroho mwanafunzi kupitia maswali yaliyomo. Kwa hiyo mwanafunzi anakuwa anaelewa upana kwa upana maswali ambayo yanaulizwa humo kwenye Biblia, kwenye masomo ya Sauti ya Unabii. Na hii pia ni rahisi kuelewa mwanafunzi kwa mwanafunzi kwa sababu yamepangiliwa katika mtiririko. Kwa mwanafunzi inakuwa rahisi kuelewa kwa sababu imeenda hatua, kama utaanza mwanzo uumbaji, utaenda baada ya hapo si nani nani mpaka mwisho kuzaliwa kwa Yesu na kadhalika hadi ukombozi. Pia yanasaidia kwa mwanafunzi kutafakari, kuelewa na kufanya uamuzi binafsi bila mashinikizo. Yaani mwenyewe anaamua sasa, kwa hatua niliyofikia kwa kweli nimemwamini kama huyu Yesu ndio Mwokozi. Kwa hiyo anakata shauri mwenyewe, anakubali. Lakini njia ya mwisho ni wewe sasa mwalimu. Yule ambaye mwalimu unafundisha unaelewa zaidi kuliko yule ambaye unamfundisha. Kwa hata wewe unakuwa na uwanda mpana wa kuelewa Biblia na kuelewa masomo haya ya Sauti ya Unabii. Jambo moja tu la kuongea hapa ni kwamba tunatakiwa tufanye kazi, tujiulize tunapoanza leo kama na Dorcas, robo hii ikiisha, angalau kila mtu awe na kitu cha kufanya, maana masomo nimeambiwa yapo kanisani, ni kuwaona wazee tu, unaenda huko kazini, unampa mtu, mnaomba, mnaendelea na kadhalika na kadhalika. Bwana awabariki sana tunapofanya maamuzi haya ya kufanya masomo ya Sauti ya Unabii.